Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tuangalie maswali na majibu ya mada ya sauti. Kwa hivyo kwanza tutaangalia swali na kisha nitakuonyesha namna unavyopaswa kujibu. Swali la kwanza, tambulisha sauti zifuatazo: tha na ya. Kwa hivyo hapa unaulizwa tu kubainisha sifa sauti hizi mbili mbili. Kwa hivyo sauti dha ni sauti inayotamkwa kwa kuhusisha meno na ulimi. Pia sauti tha ni kikwamizo. Nayo sauti ya ni sauti inayotamkiwa katika kaka ngumu na ni kiyeyusho. Unaona ukitamka ni kama mafuta yanayoyeyuka. Kumbuka wakati wote ukizungumzia sauti lazima uweke mshazari kando tulivyoweka, kwa sababu si neno. Pia sauti zote dha na ya ni nusu irabu. Swali la pili, taja ala sauti zinazotumiwa kutamkia sauti hizi fa na gha. Kwa hivyo hapa unaambiwa utaje hala za kutamkia sauti hizi. Kwa hivyo sauti fa ni sauti ambayo inatamkiwa kwenye mdomo wa chini na meno ya juu. Nayo sauti gha ni ulimi na kaka laini. Yaani hizo ndizo ala ambazo zinatumiwa katika kutamka sauti hizi. Tatu, taja sauti mbili zinazotamkiwa midomoni. Kwa hivyo hapa hata nitakupa tatu, kuna pa, kuna ba na kuna ma. Nne, taja aina mbili kuu za sauti za Kiswahili kisha ueleze tofauti kuu. Kwa hivyo aina mbili kuu za sauti za Kiswahili ni irabu na konsonanti. Na tofauti iliyopo kati ya irabu na konsonanti ni kuwa irabu au wakati wa kutamka irabu hewa huwa haizuiliwi mahali popote. Ilhali wakati wa kutamka konsonanti hewa huzuiwa kwenye ala mbalimbali za kutamkia. Yaani hapo tunasema kuwa sauti hubanwa. Tano, andika irabu moja ya mbele na moja ya nyuma. Kwa hivyo irabu za mbele ni mbili, nitakupa mifano miwili, kwa hivyo ungeweza kuandika yoyote hapa, kuna i au e. Na irabu za nyuma pia ni mbili, kuna o na kuna u. Sita, vitamkwa vifuatavyo ni vya aina gani? Kwa hivyo kuna ng'a na kuna ra. Ng'a ni king'ong'o. Na wakati mwingine ukiulizwa kubainisha sifa yake utasema ni pia ni nazali. Na ra ni kimadede. Saba, andika sauti mbili zinazotamkwa menoni. Sauti ya kwanza ni tha, kama sauti ambayo inapatikana katika neno thamini, na kuna sauti da kama ambayo inapatikana kwenye neno dhambi. Nane, taja konsonanti moja ya ufizi na irabu ya juu na mbele. Kwa hivyo nitakupa konsonanti nne ambazo zinatamkiwa kwenye ufizi. Hizi ni sa, ta, za na na. Irabu ya juu mbele ni i. Tisa, andika sauti yenye sifa zifuatazo. Yaani sauti hii kwanza iwe ni kikwamizo, iwe ni k, inatamkiwa kwenye kakaa ngumu na si ghuna. Sauti hii itakuwa ni sha. 10, andika sifa mbili za irabu u. Kwa hivyo irabu huu utamkwa mdomo ukiwa umeviringwa na utamkiwa nyuma ya ulimi na ulimi huinuka juu kwanza. 11, eleza jinsi sauti da na tha zinafanana na zinavyotofautiana. Kwa hivyo sauti da na da zinafanana kwani zote ni vikwamizo vya menoni, na tofauti iliyopo ni kuwa da ni sauti ghuna na tha ni sauti ambayo si ghuna. 12, bainisha sauti mbili aina ya likwidi kisha ueleze tofauti. Kwa hivyo nataka kukuelezea tu, hujaulizwa haya kwenye swali, lakini nataka kueleza kuwa likwidi ni sauti zinazotamkwa ukiwa na mkondo wazi katika ala za kutamkia. Kwa hivyo likwidi ni la na ra. Tofauti iliyopo ni la Ni kitambaza, nayo ra ni kimadede. Swali ambayo shida ambayo wanafunzi wengi wanayo ni wakati wanaandika kimadede wanasahau ile na. Kumbuka hii ni karatasi ya sarufi, kwa hivyo kuna kutozwa makosa ya ijai na sarufi. 13. Andika sifa za kutambulisha sauti zifuatazo: da na tha. Tukianza na sauti da, ni kipasuo, hutamkiwa kwenye ufizi na ni sauti ghuna. Nazo sifa za sauti dha ni kikwamizo na hutamkiwa menoni na si ghuna. Nakumbuka kuwa sauti ambazo zinasema si ghuna vile vile unaweza kusema ni hafifu. 14. Andika sifa bainifu za sauti e. E ni irabu ya mbele na kati na hutamkwa midomo ikiwa imetandazwa. 15. Eleza sifa bainifu za sauti ja. Kwanza, ja ni kipasuo, ni sauti ya kakaa ngumu na ni sauti ghuna. 16. Taja aina mbili kuu za ala za sauti kisha utoe mfano. Kwa hivyo aina mbili kuu za ala za sauti ni ala tuli na ala sogezi. Na mifano ya ala tuli nitakupa kadhaa, unaweza kutoa moja wapo. Kwa hivyo kuna meno, kuna kakaa ngumu, kuna ufizi na hata kuna koromeo. Kwa hivyo ni ala ambazo wakati wa kutamka hazisongei. Nazo ala sogezi ni zile ambazo husogea sogea wakati wa kutamka. Na hapa pia nitakupa mifano miwili, kuna midomo na kuna ulimi. 17. Taja sifa za sauti o. Kwa hivyo sauti o ni sauti ya kati, hutamkiwa nyuma ya ulimi na inapotamkwa midomo huwa imeviringwa. O, hata jaribu kuisema utaona midomo imeviringwa. 18. Eleza sifa mbili za sauti ng'a. Kumbuka tulikuwa tumeshughulikia awali, lakini nitakurudia tena. Hii sauti hii tunaita ni king'ong'o na pia ni sauti ambayo si ghuna. 19. Andika vigezo vinavyotumiwa katika kuainisha irabu. Kwa hivyo kuna vigezo vitatu ambavyo vinatumiwa katika kuainisha irabu na ni sehemu ya ulimi. Yaani hapa ni sehemu ya ulimi ambayo inatumiwa katika kutamka. Kisha kuna mwinuko wa ulimi na mkao wa midomo. Kwa hivyo mkao wa midomo unaweza kuwa umetandazwa au umefanya nini, umevirigwa. 20. Tofautisha nya na ng'a. Sauti nya hutamkiwa kwenye kaka ngumu, huku sauti ng'a ikitamkiwa kwenye kaka laini. Kumbuka kaka ngumu ndio huja kwanza baada ya ufizi, kisha kaka laini. 21. Toa sifa bainifu ya sauti ha. Sauti ha ni kikwamizo, si ghuna, yani ni sauti ambayo ni hafifu, kisha hutamkiwa kwenye glota au unaweza kusema hutamkiwa kooni. 22. Tofautisha vikwamizo vya ufizi. Kwa hivyo vikwamizo vya ufizi ni viwili, ni sa na za. Sa si ghuna, nayo za ni ghuna. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.